Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha kukutana tena katika msikiti wetu huu Masjidu Qadiria kwa malengo na makusudio yale yale tuliyojiwekea, harakati zetu za kupeleka mbele maendeleo ya Uislamu. Ni jukumu endelevu kama anavyosema shekhe wetu Shekhe Balilusa, hata kama tutabaki wawili, lakini kazi hii lazima iendelee, kwamba sio nguvu ya soda, sio ngoma ya watoto. Atakayejisikia kuchoka ruksa, lakini haimaanishi kwa kuchoka kwako wewe ndio tuchoke wote. Sisi kwetu Kigoma wanasema muha mmoja avunji soko, yaani kwamba kwa sababu yeye hajataka kwenda kutereka, kutereka manake kuuza sokoni, basi na sisi tusiuze. Au kama yeye kaamua siku hiyo kuanua biashara yake mapema, na sisi tufunge? Hapana, si ndivyo bwana? Muha mmoja avunji soko. Kwa hiyo swala hili tumuombe Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake liwe endelevu. Kama ni mawazo yawe ni mawazo ya kuliboresha ili liwe endelevu na liwe zuri na kupendeza, kwa sababu binadamu wakati mwingine hata rangi tu inamfanya ahisi na huduma za hoteli zimekuwa nzuri, kumbe wamepaka rangi, chakula ni kile kile. Kwa hiyo na sisi tunahitaji liwe wazo zuri la kunakshi harakati hizi ili ziendelee kupendeza. Tulikuwa tunafanya utangulizi. Ndugu zangu, leo ni tarehe 8, yani ni saa, mwezi una siku 8 na masaa 10 toka umezaliwa, kwa maana ya mwezi mtukufu wa Rajab. Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hakika idadi ya miezi ya mwaka ni miezi 12. Fi kitabillah, fi hukmi llahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Iko hivyo miezi 12 ya mwaka tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anafanya ile hija ya mwisho, yani ambayo ndio ilikuwa ya mwisho katika maisha yake, hija ya kuwaaga Waislamu, alitoa hotuba mashuhuri sana. Katika hotuba hiyo alilitaja miezi hiyo minne. Yani Qur'ani haikututajia ni miezi gani, kama tulivyoambiwa waqimu swala, lakini hatukutajiwa sala ya dhuhuri wala la asiri. Kwa hivyo hata hii miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja miezi minne mitukufu. Kwenye hotuba ya Mtume ya kuaga ndio akatuambia miezi hiyo minne mitukufu, mitatu inafuatana na mmoja uko peke yake. Mitatu yenye kufuatana akasema ni Dhulqaada, wengine wanasema Dhulqa'da. Dhulqa'da imeitwa Dhulqa'da au Dhulqaada kwa sababu ilikuwa katika kipindi hiki Waarabu wanasimamisha vita, kunakuwa hakuna mapigano ya koo au kabila, wametulia, wamestarehe. Dhulqaada kwa sisi tumezoea mfunguo pili, sio mfungo pili. Yaani huwa tunahesabu baada ya kumaliza Ramadhani mfungo mosi, yani ule mwezi tuliofungua mfunguo mosi, mfunguo pili ndio Dhulqaada, si ndivyo? Alafu Dhulhijja ambao ni mfungo tatu, watu wa kwenda wakati wa kwenda haji. Alafu Al-Muharram, Al-Muharram ndio ule mwaka, ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, ndio kama Januari vile, mfunguo 4. Hii miezi mitatu inafuatana, lakini mmoja kwa maneno ya Mtume akasema unajitenga, ndio Rajab. Mwezi huu wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu, ambapo Utukufu wa miezi hii hauingizi ndani yake Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imejitenga yenyewe katika utukufu wake zaidi ya utukufu wa miezi minne, na kila kimoja kina sababu zake. Yaani Rajab kwa nini inakuwa ni mwezi bora na mtukufu? Una vigezo vingi ndani yake, lakini kubwa na la msingi zaidi ndani ya mwezi wa Rajab, yako matukio mengi. Ndio tunazindua kwa Mtume, tulizindua salatu ala nabi.
Naam.
Sasa tunaizindua Rajab leo, tutakuwa tukizungumza kuhusu Rajab mpaka tutakapoimaliza biidhnillah.
Naam.
Kubwa sana katika matukio ya kihistoria yanayojirudia ni tukio la al-Isra wal Mi'raj,
Naam. Tayib.
tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallama kusafiri usiku kutoka Maka mpaka Palestina, na hatimaye kutoka pale Palestina kwenda mpaka mbingu ya saba, kurudi usiku huo huo na Maka.
Sallallahu alayhi
Alafu anasema godoro lake alivyoliacha wakati anasafiri ni yani, anarudi analikuta liko vile vile, kama vile yani mtu alikuwa amelilalia, si ametoka. Ina maana athari ya muda mfupi, inaonekana na athari ya muda mrefu inaonekana. Uzito wa safari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami
ila al-Masjid al-Aqsa.
ila almasjidil aqsa. Neno subhana katika lugha ya Kiarabu wanasema ni kalimatu taajjub, ni neno la kumstaajabu. Huku kwetu mshangao unaweza kusema hama lolo hivyo kama hivyo, sio yale mtume kama hivyo, si ndio? Mama, hii ni kalimatu taajjub pale mtu anapokuwa amepatwa na mshangazo. Sasa wanasema subhana ni neno linalotokana na subhanallah, mtu anapokuwa amepata mshangao. Halitamkwi neno subhana ila kwenye jambo la ajabu. Sijui sawa sawa.
Naam.
Kwa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaielezaga tutakapofika. Hapa nakupa vionjo tu vya safari yenyewe.
Naam.
Kwa nini ni tukio kubwa? Ni kwamba kitendo cha kutoka Maka mpaka Palestina ni maili 850. Maka tu Palestina maili 850, wastani wa kilomita 1000 na ushehe hivi. Sawa, zidisha 850 mara 1.6 unapata kilomita, kwa sababu maili moja ni kilomita 1.6. Yaani ukiwa na maili 10 ni sawa na kilomita 16. Sijui umenielewa vizuri. Sasa izidisha hiyo maili 850 mara 1.6 unapata kilomita 1000 na something hivi. Safari hii ya kwenda mwezi na kurudi mwezi walitumia hivyo washirikina. Akienda anamwaga mkewe leo tarehe ngapi? 25. Atarejea baada ya miezi miwili tarehe 25 nyingine ya mwezi wa 5. Ndio ameenda kilomita, kwa sababu walikuwa hawasafiri zaidi ya kilomita 38 mpaka 39 kwa siku. Yaani walikuwa wanasafiri wastani wa kutoka Shinyanga asubuhi baada ya salatul fajiri, jua linazama wako Tinde.
Naam.
Kwa hivyo safari ya Shinyanga tu Dar es Salaam wanasafiri mwezi mzima, kwa sababu sisi na Dar es Salaam ni kilomita 950. Sijui unanisoma? Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya mwezi, unanipata sasa hapa. Sikwambii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hakuitaja safari ya Al-Mi'raj kwamba mtume amesafiri kwenda